محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس.
Hiyo. Asikie ujumbe aliyouleta.
3:45 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake na kukuambia zaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ukazaa. Ehe.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na ahera, na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Jina lake. Ndio. Ehe. Ndio. Very good.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini
Naye Yesu atazungumza ujumbe alioleta. Alianza kuzungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake
katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
na katika utu uzima wake. Atakuwa katika watu wema kabisa.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Mariamu akashangaa, Mola wangu, hali hakunigusa mwanaume yote. Ehe, ndio unavyosema, lakini
Akasema Mola wake, ndivyo hivyo unavyosema. Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda.
anavyopenda, yakhluqu ma yasha. Ehe,
Anapohukumu jambo huliambia kuwa, na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume wa Israeli kuwaambia na hoja kutoka kwa Mola wenu
uliambia na likawa. Ehe, ndio. Ehe, kwa wana. Endelea. Nimekukujieni na hoja, ni hoja zilizo wazi kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba
ya kwamba nakuumbieni katika udongo
na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha napuliza, mara anakuwa ndege hai kwa idhini ya Mungu.
kama sura ya ndege, kisha napuliza mara na kuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndo ujumbe alikuja kuonesha miujiza. Amezaliwa kimiujiza, akaja kuonyesha miujiza ili wana wa Israeli wajue yeye ni mtume. Mambo haya hayapatikani kwa Biblia, na yangepatikana kwa Biblia sisi sote Waislamu tungekuwa kamiti. Twende.
Na ninawaponesha vipofu
Na ninawaponesha vipofu na wenye magonjwa ya babalanga, leprosy,
na wenye mabalanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
na wafufua baadhi ya maiti walioko makaburini.
Na nitakwambieni mtakavyovila na mtakavyoweka akiba katika nyumba yenu.
Tosha. Hiyo ndio mambo aliyokuja nayo. Mwisho akakuja akawaambiaje? 19:30 ini Abdullah
19
30 ama ni 28? Soma hapo. Ehe.
inasema hivi,
Inasemaje?
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu,
Chap chap. Ameni. Ehe.
wala hakunifanya niwe jeuri mwovu.
Anza jua.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto ambaye ni Yesu akasema, hakika mimi
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
ni mja wa Mwenyezi Mungu. Endelea. Amenipa kitabu na amenifanya mpe.
amenipa kitabu na amenifanya nabii.
Umeona ndugu yangu, ujumbe aliyekuja naye Yesu, kwanza watu wamjue yeye ni mja wa nani, na alipewa kitabu kinaitwaje?
Wa Mungu. Kitabu kinaitwaje hicho?
Injili. Sawa sawa, alipewa Injili sawa sawa.
Kiko hapa katika Korani. Kiko hapa katika Korani.
Kiko, lakini habari zake ziko. Hii ni Qur'ani, hakuna Injili hapo, lakini maneno ya Injili yako hapo.
Na mtu akitaka kujifunza hiyo maneno ya Injili atatoa wapi? Atatoa wapi?
Sasa hiyo itabidi akufe akamuulize Mungu.
Bayo nakupigia simu ushiki.
Lakini habari za Injili ziko hapo, na Yesu alipewa Injili, ndio Qur'ani inavyosema.
Saa hizi nilikuwa ukitafuta hiyo funguo. Angalia simu yako.
Lakini mtu akitaka kujifundisha Injili, hiyo sasa ni kesi nyingine hiyo, hata hega haiwezekani, kwa sababu Injili iliyoko ni ya Mathayo, ya Yohana, ya Luka, ya Marko.
Nani alikuwa anataka toa tu yoyote hiyo.
Mpeni kiti jamani, mpeni kiti.
Nani alichukua kiti? Yule aliyechukua alete.
Chukua. Na viti tumenunua zimejaa, mbona leo tunakuwa kama hivyo hivyo? Haya, mpe mic alafu Waislamu, mpe rafiki yangu huyu.
Yule alichukua kiti alete.
Umesikia ndugu yangu?
Nimesikia.
Habari za Injili ziko katika Qur'ani na Yesu alipewa Injili kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini ukitaka kujifundisha Injili ya Yesu, mahali utaitoa itabidi ufe uende katika Laul Mahfudh ndio utapata. Lakini hapa duniani utapata ya Mathayo, Luka, Yohana, ambaye hata hawakukuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu wakati wa Yesu, Marko anatuambia Yesu alikuwa akihubiri akiambia watu waiamini Injili.
Na kulingana na mujibu wa Korani, Yesu alikuweko kabla ya kuzaliwa na Mariamu.
Ndio. Wewe ulikuweko kabla ya kuzaliwa na mamako?
Sasa sisi kwa Biblia tumefunzwa.
Angoja kidogo nijibu tu. Nimekuuliza, umenijibu na nimekurudishia swali. Wewe kabla ya kuzaliwa na mamako ulikuweko?
Nilikuwa natafuta nini? Nani ndio ulikuwa unataka hiyo funguo ya Halim?
Mimi na Yesu nani alizaliwa kupitia Roho?
Hayuko. Wacha nikwambie.
Mimi nilizaliwa na baba na mama.
Unaona amekuta kakawaze kuchukua Biblia.
Wewe.
Ndio.
Na Yesu alizaliwa
Nani amechukua?
Na mama.
bila?
Bila baba.
Abdulrazak amechukua hata nikiwa hapa.
Na Adamu alizaliwa na baba na mama?
Nikasahau kutoa.
Ilikuwaje? Adamu ilikuwaje? Alizaliwa na mama?
Mimi hata sijui, ndio nashangaa. Nakuuliza wewe unifundishe.
Vipi Daudi?
Ngoja. Adam alizaliwa na baba na mama?
Huyo aliumbwa.
Aliumbwa?
Ndio.
Aliumbwa na nani?
Na Mungu mwenyewe.
Na Yesu aliumbwa na nani?
Yesu aliumbwa. Aliumbwa wapi?
Ndio nauliza, Yesu aliumbwa na nani?
Kulingana na Korani, Yesu aliumbwa wapi?
Si hapa imesema Mungu anamwambia Mariamu yakhluqu ma yashaa, anaumba anavyotaka, anavyotaka jambo liwe. Kwa Qur'ani Yesu aliumbwa na Mungu kwa neno kuwa akawa. Kama vile Adamu aliumbwa kwa udongo kwa neno Mungu akamwambia udongo kuwa ukawa Adamu.
Lakini tofauti ya Adamu hakuzaliwa. Adamu hakuzaliwa, lakini Yesu alizaliwa.
Aliumbwa. Sasa kati ya kuumbwa na kuzaliwa kitu gani kubwa kwa Mungu?
Kitu kubwa. Kitu kubwa ni Yesu, kwa sababu Yesu ni utukufu wa Mungu.
Ngoja kidogo, nisikize swali. Usiwe mrongo. Usiwe mrongo. Yesu hawezi kuwa utukufu wakati ametupa tu. Mamake anaenda kukojoa kazaa mtoto, anaweza kuwa mtukufu? Sehemu inayopita mwanamke chafu, anapata hedhi, anakojoa hapo, mtu anaweza kuwa mtukufu? Mpe huyo Ayubu 24 25:4 wewe. Ati alikuwa mtukufu. Sasa wewe uniambie, kati yule aliyebebwa tumboni akakula matumbo ya mama yake, mamake akinywa maji na yeye anakunywa, mamake akienda choo anasubiri kidogo, na yule aliyeumbwa, kitu gani kubwa kwa Mungu?
Naenda
Ndio nataka unijibu. Namalizia swali langu hapa. Mwalimu changamka.
Inasema
Inasemaje?
25 inasema hivi: basi
25 ina Ayubu. Awezaje basi
kesho, sio?
mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu?
mtu
Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke?
au kuwa safi yeye aliyezaliwa na mwanamke? Mpe.
Na ndio maana akakufa huko msalabani.
Asante sana. Maandiko yanasema mtu awezaje kuwa na haki mbele ya nani?
Na ndio maana akakufa msalabani.
Subiri. Mambo ya msalaba unanichanganya.
Sikudanganya, nakupeleka hapo.
Nimekuuliza swali. Nimekuuliza swali. Kati ya Adamu kuumbwa na Yesu kuzaliwa, kitu gani kina uzito mbele ya Mungu?
Wacha tusome tuone Yesu alitoka.
Subiri. Mimi sitaki mali atoke. Tutarudi huko, usinichanganye. Na hii ndio Ukristo. Ukimuuliza nyanya kitunguu, ukienda kitunguu dania, dania mmeenda kwa chumvi. Unanipoteza.
Wewe umesoma maandiko
Nasema hivi, maandiko yanasema mtu anaweza kuwa na nini? Haiwezekani mtu awe na haki mbele ya nani?
na Mungu
Yeye yule aliyezaliwa na nani awezaje kuwa?
na mwanamke
Anaweza kuwa safi yule alizaliwa na mwanamke?
hawezi.
Hawezi. Yesu amezaliwa na mwanamke, hajazaliwa na mwanamke?
Ndio maana akafanyika mwenye dhambi akasulubiwa.
Subiri, sijakuuliza hivyo. Yesu amezaliwa na mwanamke, hajazaliwa na mwanamke?
Amezaliwa na mwanamke.
Kwa hivyo hawezi kuwa safi mbele ya
Hiyo ni yako.
Asante. Waislamu takibiri. Kwani Biblia ni yangu? Kwa hivyo hiyo Biblia itaandikwa ni ya Salim Deda, dunia mzima mtasoma hiyo Biblia mahali hapo.
Unafikiri alisulubiwa kwa nini?
Subiri, mambo ya kusulubiwa tutakuja. Maybe aliiba mbao za watu, hiyo sijui.
Ndio, sawa.
Maybe alikuwa ni mwizi aliiba mbao, maana watu
Nilikuwa nataka useme hivyo. Alisulubiwa kwa kuimba mbao za watu.
Kwa hivyo aliiba mbao za watu akasulubiwa.
Alifanyika kuwa dhambi kupitia kuzaliwa na hiyo mwanamke, unakataa.
Sitaki subiri, safi, sawa.
Na ndipo akakuja kusulubiwa.
Sawa, sawa. Kwa hivyo mambo inasema hawezi kuwa safi mbele ya nani?
Tutajua.
Lini?
Tutajua kufuata maandiko.
Lini?
Tukifuata maandiko,
Kati ya Adam na Yesu nani ana uzito mbele ya Mungu?
wewe toa haya. Na kabla hujatoa haya, yule alifanya ishara ya ufufuo ndiye ako na nguvu.
Bosi, wengi wamefufua bana. Hata huyu Pastor Ward juzi amefufua mtu. Acha hiyo ya mambo ya kufufua, achana naye.
Auri amefufua dunia ama amefufua mtu mmoja?
Na Yesu kwani alifufua watu wangapi?
Dunia mzima.
محمد يا سيد الأنبياء
Inna lillahi.
Wallahi Imam Shafi anasema jahili.
نورا من الله للناس جاء ضياؤك فرق.
Inna lillahi, wallahi jamani, jahili kweli, tumwachieni hivyo. Yusufu, yani nilikuwa na